Kitu kingine ambacho jana nimegundua, Sakho hawezi kuwa Miquissone hata apewe misimu 6 au 7. Inconsistency. Unaweza ukaniambia jana Sakho amefanya kitu gani sana contributions? Let alone vile vile huyu Banda. Yani of course wanacheza lakini they are not decisive. Yani timu bado imerudi tena kwa Chama kwa maana ya kucreate, kufanya kila kitu. Wao hata kama wako wide George, hata wakiingia kwa katikati, what are they offering?
Yeah, nafikiri ni kuidefine role yao vizuri, na sio mfumo rahisi kutekeleza uwanjani. Unahitaji training sessions za kutosha, kwa sababu ule ni mfumo ambao tunaoita ni positional play. Kila mtu lazima ajue position yake na hutakiwi kupanic kutoka kwenye position yako. Kama ndo nahitaji uwe wide midfielders ama wide forward, kwa kesi kama ya jana, manake Banda na Sakho walitakiwa wawe mawinga wa pembeni. Kwa mawinga wa pembeni manake hold your position, stretch the pitch, utanue zaidi kwa sababu unakabili.
Of course tukiachana na mfumo, mpira umekufikia.
Yes, nafikiri mpira
Decisions zako na Sakho leo anakuwa hivi, kesho anakuwa hivi. Amefinish vizuri against Yanga, lakini hata mechi yenyewe hakuwa nayo vizuri.
ya nafikiri kwa jana naitolea kesi ya jana, umeuliza hapo swali zuri sana, akipata mpira anafanya nini? Yaani kila kitu kwenye uwanja wa mpira kinatokana na position unayokuwa nayo kwanza. Kwa unaweza ukaenda kuupokea mpira katika position ambayo hukutakiwa kuwepo. Kwa ufanisi wa kitendo unachotaka kukifanya hakitokuwa 100% kwa sababu umeenda kupokea mpira katika position ambayo hukutakiwa. Kwa mfano umeingia ndani kupokea mpira na umeingia ndani kupokea mpira, hapo hapo kuna Okrah na hapo hapo kuna Chama. Maanake kama safu ya ulinzi sisi ya Geita na sisi tuna squeeze ndani, maanake ni ngumu kutu open up. Lakini kama unaupokea mpira pembeni kabisa kwa fullback wa kushoto wa Geita, maanake kama mimi ni ndani ama Oscar Masai ndo left side center back, nasema fullback wangu ametanuliwa kule. Kwa kuna space katikati yangu mimi na fullback, inabidi ni squeeze. Ukitaka kuisqueeze, Phiri ambaye ni center forward anapata 1v1 na center back aliyobaki. Kwa yani inakuwa ni ngumu sana kuzuia, lakini mkiwa mnaingia ndani mnawarahisishia watu kuzuia. Mimi nafikiri mfumo kwangu mimi, kwa aina ya wachezaji waliokuwepo, Okrah akiwa ameingia ndani, kwa aina wale wachezaji, ni mfumo ambao ni sahihi. Kinachohitajika ni training session za ziada ili kila mchezaji ajue role yake, kwa sababu niliona Simba kipindi cha kwanza kama dakika 20 walikuwa wanafanya pressing nzuri sana, ilikuwa inawalazimisha Yondani na Oscar Masai mara nyingi kubutua mipira. Kwa hiyo ile kwangu mimi ilikuwa ni very positive, wana press, wana press, and then ni ngumu kupress kwa dakika 90 kwanza, by the way.
Lakini
Kwa hiyo lazima tu utachoka sana.
Na kwa maelezo yako hayo Ambangile, mimi kwa conclusion yangu kwa maelezo yako ni kwamba nikiangalia mimi Banda alitimiza majukumu yake kwa sababu mara nyingi alikuwa yuko wide, japokuwa kwenye crossing hayuko vizuri. Kwa hiyo final touch ilikuwa
ndio hicho ambacho nilikuwa nasema.
Sasa kwenye
haiko vizuri. Kwa upande wa Sakho alikuwa mara nyingi unamkuta amedrop ndani, na akidrop ndani kuna watu wengi, anaweza akadribble sometime kurudi golini kwake ili kupata space ya kupiga pasi.
nikwambie kwa nini nasema cross hazikuwa sawa. Kuidefine cross inategemea na incoming traffic wanaoingia kwenye box. Yani incoming traffic kwamba wachezaji wenzako wanaoingia kwenye box. Jinsi Simba walivyokuwa wacheza na 4-3-3, automatically center forward atakuwa mmoja. Unachohitaji wale namba 8 wawili, kama Banda akipiga cross, unamhitaji Sakho atoke pembeni attack the box na wale namba 8 wawili waende kushambulia box. Kwa hiyo ndio maana alikuwa akipiga cross inaonekana wazuia wachezaji wa Geita kwa sababu hakuna idadi kubwa ya wachezaji wa Simba walioingia kwenye box.
Sports Arena.